إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'an katika Suratul Baqara, na leo tunaingia ukurasa wa 15 ambapo tutaanzia aya 94 mpaka aya 101. Na bado Allahu Azza wa Jal anawazungumza Banu Israil katika kuwataka waache ule msimamo wao wa kufru na warejee katika iman ili waweze kufanikiwa katika maisha yao ya dunia na akhira. Lakini al-ibratu laysat bikhususi sabab wa inma biumumi al-lafz. Mazingatio katika ujumbe tunaoletewa si kwa kuzingatia ile sababu maalum iliyotokezea kwamba wale wahusika wa sababu tu ndio faida hii waipate na kwamba wao peke yao ndio walengwa, bali ujumla wa matamshi. Allahu Azza wa Jal anawazungumza Banu Israil, lakini pia anaizungumza sifa ya kufru ndio iliyowafikisha pale. Kwa hiyo atakaye kufuru yoyote akapita mipito yao ataharibikiwa kama wao. Tukianzia na aya 94, Allahu Jalla wa Ala anasema: qul in kanat lakumud darul akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas, sema ya Rasulullah, waambie ikiwa nyinyi Mayahudi mumeipata au mutaipata nyumba ya akhira iliyoko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ni kwa ajili yenu tu peke yenu pasi na watu wengine. Ikiwa ni kweli hiyo nyumba ya akhira na hiyo janna iliyoko kwa Allah ni kwa ajili yenu nyinyi tu Mayahudi pasi na walimwengu wengine, fatamannawu almauta in kuntum sadiqin, basi tamanini kufa ikiwa ni wakweli katika madai hayo. Qul ayuha nabii in kanat lakum ya yahudu aljannatu fi ddari alakhirati khalisatan la yadkhuluha ghayrukum minan nas fatamannawu almauta watlubuhu, sema ewe nabii waambie ikiwa nyinyi Mayahudi mnaipata nyinyi janna, janna ni yenu katika hilo jumba la akhira huko, khalisa kabisa kwa ajili yenu nyinyi tu Mayahudi, na kwamba hatoingia mwingine yoyote kati ya watu. Ikiwa ni kweli dai lenu hilo, basi tamanini mauti, yatakeni mauti ya kutokezeeni ikiwa ni wakweli katika hayo. Maana mtaogopa vipi kifo na ikishakuwa janna ni yenu tu na mshatayarishiwa mapokezi mazuri kama hayo, tena kwa ajili yenu nyinyi tu Mayahudi, bila shaka hamtoogopa kufa. Tamanini mauti, litanalu hadhihi almanzilata bisur'ah watastarihu min a'ba'i alhayati ad-dunya wa humumiha in kuntum sadiqina fi da'wakum hadhihi, ili mufe muweze kupata kile cheo na lile daraja mliotayarishiwa kwa haraka muweze kupata, kwa sababu mkifa haraka mtaenda kupata haraka huko, na ili muweze kupumzika na hii mizigo ya dunia na matatizo yake na huzuni zake. A'bai dunia ni ahmal, ile mizigo ya matatizo. Alibu ni mzigo mzito umeubeba, sasa wingi wake ni a'ba. Nyinyi kuendelea kuishi katika dunia mnabeba mizigo mbalimbali ya matatizo, kwa sababu dunia imeumbwa katika hali ya taklif na mitihani na mihanga. Na kwa kawaida watu wanaoingia janna akhera duniani wanakuwa wanabeba huzuni mbalimbali na matatizo mbalimbali kwa sababu ya kumridhisha Mola wao. Basi sitamanini mufe ili haya mambo yeshe tena, ikiwa ni wakweli katika dai lenu hili kwamba mkifa tu mnaenda pahala pazuri, tena ni nyinyi tu mnasema mmetayarishiwa mahala hapo ambapo ni janna pasi na wengine. Ikiwa kweli tamanini. Na faida hii tunaipata Waislamu na walimwengu sote kwa ujumla, kwamba kidhibiti cha kuonyesha kwamba umejitayarisha na maisha ya mbele na kwamba ushayatengeneza vizuri ni pale kuwa tayari kuyaelekea maisha hayo. Kidhibiti cha kumwona mtu kishatayarisha nyumba anayotaka kuelekea huko yake yeye binafsi, akataka aondoke katika mashakili ya kukodi, Basi ni pale kumwona anajitayarisha sasa, anahamisha mzigo nyumba ile, utaanza kujiuliza, inaonekana kwamba nyumba ishamalizika ile aliyokuwa akiijenga na kwamba tayari inahamika kwa sababu kishatayarisha. Sasa aliyekuwa tayari kuelekea maisha ya akhira kufa, na kwamba kama anataka uhai wa dunia ni kwa sababu tu ya kuongeza starehe za akhira na kujiandaa zaidi, lakini tayari kuhama yuko inawezekana yeye kuhama akishajitayarisha. Huyu ni mtu ambaye yuko vizuri zaidi akhira, inabidi duniani kajiandaa vizuri zaidi. Lakini hofu ikitawala katika moyo na kwamba nikifa wakati huu sijajitayarisha, hiyo ina maana ya kwamba yaliyotangulizwa na mikono yako ni mabaya na bado hukufanya matayarisho. Yale yaliyotangulizwa na mikono ya mwanadamu, yale aliyoyatenda ndio yatakayompa tamaa ya kwamba nikifa niko salama, au yatakayompa hofu kwamba hakuendeki huko sijatayarisha. Hicho ndio kidhibiti, na Allah azza wa jalla akaja akakitaja kidhibiti hicho kwamba amal za mwanadamu ndizo zinazompa matumaini ya kuelekea akhera au zinazompa hofu ya kwenda huko. Ikiwa ni kweli basi tamanini. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawatayatamani mauti kamwe kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah ni mjuzi sana wa madhalim. Allah anawajua madhalim, wenye kufanya dhulma ni akina nani, walozidhulumu nafsi zao. Walan yatamannawu almauta abadan bisababi ma qaddamuhu fi hayatihim min alkufri billahi wa takdhibi rusulihi wa tahrifi kutubihi, wala Mayahudi hawatoyatamani mauti abadan kwa sababu ya yale walioyatanguliza katika uhai wao wa dunia. Wametanguliza nini? Kumkufuru Allah, kukadhibisha mitume wa Allah, kubadilisha vitabu vya Allah, wakaingiza yao wakayatoa yale ya Muumba. Haya yanawapa hofu Mayahudi kutamani mauti. Kwa madai tu atasema sisi ndo vipenzi wa Allah, janna ni yetu sisi tu, lakini kitachothibitisha dai hili ni kutamani kutoka ndani ya nyoyo zao kufa, ikiwa kweli wamejitayarisha. Hawatotamani kwa sababu yametangulizwa mabaya na mikono yao. Na hapa tupate mafunzo Waislamu, kila mmoja ajiandae na akhira yake, atangulize mazuri, afanye amali njema ambazo zitampa nafasi hata ikija hali ya mauti ghafla, kwamba anaondoka na moyo uliotulia, anatarajia kuna mambo aliyoyafanya. Nyumba anayoenda kuihamia tayari kishaitayarisha, anaweza sasa kufunga virago vyake akaelekea huko. Lakini kama hofu imetawala, matayarisho bado, salaha ikutengenea, dhambi na dhulma, hii inamaanisha kwamba mwanadamu ajipange, ajitayarishe, kwa sababu huamui wewe utahama lini kuelekea huko. Sasa nao wametayarisha mabaya. Wallahu alimun bidhalimina minhum wa min ghairihim wa sayujazi kullan biamalihi, na Allahu azza wa jalla ni mjuzi sana wa waliofanya dhulma, anawajua vizuri miongoni mwa Mayahudi na wengineo wengine, na atawalipa wote kwa mujibu wa amali zao. Ndio maana tukasema ayati hizi hata kama zina sababu kuu ya ayati hizi ni hawa Mayahudi, lakini ujumbe ni kwa wote. Qur'ani ni kwa ajili ya manufaa ya wote. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, walatajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, na wallahi utawakuta Mayahudi wao ndio wenye pupa na hamu kubwa zaidi ya kuliko watu wote ya kuishi katika dunia, hata kuzidi washirikina. Wao wamewazidi hata washirikina. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, anatamani mmoja wa Mayahudi lau engepewa umri wa miaka 1000. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar, wala hilo halikuwa lenye kumweka mbali yeye na adhabu ya Allah huko kupewa umri. Jambo la kupewa umri hata akipewa miaka 1000 si kwamba itamuokoa na adhabu, iko siku atakufa ataenda kuadhibiwa. Kwa hiyo anatamani bure uhai mrefu. Kutamani uhai mrefu si kutatua matatizo ya maisha ya akhira, bali kufanya amali njema ndo kutatua. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mjuzi sana wa yale yote wanayoyatenda, anayajua na anayaona. Basir ni mwenye kuona yale yote ambayo wanayatenda. Neno muzahzih linaashiria kuweka mbali, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah azza wa jalla, faman zuhziha anin nar, yule atakayekuwa mbali na moto akaepushwa nao, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, huyo ndio kwa hakika amefanikiwa.
Wala tajidanna ayuha nabii alyahuda ashadda an-nasi hirsan ala alhayati mahma kanat haqiratan dhalila, na kwa hakika utawaona ewe nabii hawa Mayahudi ndio watu wenye pupa na hamu kuliko watu wote, wamewazidi watu wote kwa pupa la uhai wa dunia. Kadiri utakavyokuwa uhai wa dunia ni wa udhalilifu na wa unyonge, hata kama utakuwa wa unyonge ule uhai, lakini wao wataupenda. Na hili neno haqira, uhai huu kuwa wa unyonge, neno hili linaashiriwa na tanwin. Kuna aina ya tanwini ambayo wanaita at-tanwinu litahqir. Inakaa tanwin lakini maksudio yake kudogosha kile kilichoingizwa tanwini ndani yake. Neno hayatin limeingia tanwini ya kuonyesha kwamba ni uhai dhalili kabisa. Utawakuta wanapupa zaidi kuliko watu wote wa kupenda uhai dhalili, uhai wa dunia wa kinyonge. Maana ukilinganisha na uhai wa janna, janna ni uhai wa starehe na mafanikio na neema, lakini uhai dhalili na bado anapenda waishi sana katika dunia. Kwa hilo neno hakira lilokuja hapo linaifasiri ile tanwini iliyokuja katika neno haya. Hata kama uhai ni dhalili wa kiunyonge kabisa. Bal hum ahrasu min almushrikina alladhina la yu'minuna bilba'thi walhisab, bali wao wanapupa zaidi la kupenda maisha ya dunia na umri mrefu kuzidi hata washirikina ambao wao hata hawaamini kufufuliwa na kuhesabiwa. Ilitakiwa angalau mshirikina yeye ndo apende zaidi maisha marefu, kwa sababu yeye kwa imani yake mshirikina anaona kwamba ameshafika hapa duniani. Washirikina wa Kiarabu wale waliokuwa wakiishi Maka na Madina, wale wanaona nichukue changu mapema katika starehe, uhai ndo huu huu tu, hakuna uhai mwingine. Lakini Myahudi anaamini kuna kufufuliwa na maisha ya akhira. Yeye huyu ilikuwa asipapie zaidi uhai wa dunia kwa sababu anajua huko kuna uhai mkubwa zaidi, lakini matokeo yeye kamzidi hata mshirikina kwa kupenda uhai wa dunia. Utadhani yeye ndo asoamini zaidi akhira kuliko washirikina. Sasa Allah Azza wa Jal anazidi kuonyesha kwamba wamefika mbali sana juu ya pupa la mapenzi ya dunia, hata wamewazidi washirikina wasoamini hisabu washirikina wala kufufuliwa. Wa ma'a kaunihim ahla kitabin wa yu'minuna bil ba'thi wal hisab fa inna alwahida minhum yuhibbu an yablugha umruhu alf sana. Pamoja na kuwa hawa ni watu wa kitabu na kitabu kinawaambia kuna maisha yajayo mazuri zaidi kuliko ya dunia yakiandaliwa. Ni watu wa kitabu na kitabu kinaongoza kuna maisha ya akhira, na wanaamini kufufuliwa na kuhesabiwa. Lakini mmoja wao hawa Mayahudi anapenda zaidi umri wake ufike miaka 1000. Yani kila mmoja wao anapenda aishi muda mrefu. Walaisa bimubidihi an adhabillahi tulu umrihi mahma balagh, na haikuwa jambo hilo lenye kumweka mbali na adhabu ya Allah jambo la urefu wa umri wake kadiri utakavyokuwa umri huo, sio miaka 1000, hata ifike miaka milioni, lakini hilo halitomuokoa mtu na adhabu, bali kuishi sana katika kufru ni kuongezeka adhabu tu. Kila aliyeishi muda mrefu akaasi zaidi, akaishi katika kufuru na uasi muda mrefu, adhabu yake imeongezeka zaidi. Kwa hajatatua tatizo, bali kaongeza zaidi matatizo. Kuishi sana kwa muovu hakuna faida kwake zaidi ya ongezeko la hasara tu. Wallahu muttali'un ala a'malihim basirun biha la yakhfa alayhi minha shay'un wa sayujazihim biha. Na Allahu azza wa jal, yeye ni mwenye kuziona amali zao na mwenye kuzijua, anazijua na anaziona. Hakuna chochote kinachofichika kwa Allah katika amali za waja, na ataenda kuwalipa juu ya amali hizo. Ataenda kuwalipa dogo na kubwa walilofanya, wataenda kulipwa. Kwa hiyo ni maisha ya kujiandaa, ni maisha ya kufanya amal ili mwanadamu afike kwa Allah akiwa salama. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, sema ya Rasulullah, uwaambie Mayahudi, yule ambaye atakayekuwa ni adui wa Jibril, basi hakika Jibril ameiteremsha Qur'ani hii moyoni mwako kwa ruhusa ya Allah, musaddiqan lima baina yadayhi, hali ya kuwa Qur'ani inasadikisha na kuthibitisha na kuwafikiana na yale ambayo yamepita katika vitabu vilivyopita huko nyuma. Yaliyomo katika vitabu vilivyopita ndio yaliyomo ndani ya Qur'an. Na hoja hii Allah anaitaja sana iwafumbue macho ahlul kitab, Mayahudi na Wakristo, wajue kwamba Qur'ani ni haki. Hebu Wakristo waisome suratu Maryam.
Na Wakristo wao hawana kibri, hawana majivuno. Wao wakiona haki wengi wao wanaifuata, na ndio tulionao katika Tanzania yetu. Wakisoma suratu Maryam wataona kisa mle kilivyotajwa, na si sura hiyo tu, wataona habari za Isa na Maryam zilivyotajwa, basi itakuwa ni sababu ya kuamini. Qur'ani inathibitisha na inasadikisha na inawafikiana na yaliyopita katika vitabu vile vya Taurati na Injili. Na zaidi inakusudiwa lile neno la Allah, sio yale walioyatia wao wanadamu wakaingiza mule ambayo hayakutoka kwa Allah. Ni hoja ambayo kama itazingatiwa na wasiokuwa Waislamu itakuwa sababu kubwa ya kuikubali Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawafikiano ya Qur'ani na vitabu vilivyopita, haya mawafikiano ni hoja kubwa ya kuslimu makafiri, kwa sababu ni kitabu kinakubaliana na vilivyopita. Wahudan wa bushra lilmu'minin, na Qur'ani ni uongofu na bishara. Bishara yani bishara njema, inawapa habari mtafanikiwa waumini. Kwa hiyo kama kuna jambo la kutia furaha kwa Waislamu waumini ni Qur'ani inawabashiria, si jambo la kawaida starehe za milele peponi, vyakula, majumba, ufalme. Kwa maana hiyo neno bishara linampa kasi tu mu'min na nguvu mpya ya kuwa yeye mtumwa wa Allah na kuabudu, kwa sababu kadiri anapoabudu anaongeza starehe. Qur'ani imekuja wabashiria waumini. Qul ayuha nabii, sema ewe nabii, liman qala min alyahud inna jibrila aduwuna min almalaika, sema ewe nabii waambie wale waliosema miongoni mwa Mayahudi, hakika Jibril ni adui yetu kati ya malaika. Kati ya malaika walioumbwa adui yetu ni Jibril, wanasema hivyo. Baadhi ya ulama wanaona kwa sababu Jibril kamletea wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume akapata utume kupitia wahi wa Jibril, kwa nini sasa aletewe Mwarabu asipelekewe mwana wa Israeli? Hilo limewafanya wamchukie Jibril, pamoja na kwamba Qur'ani inatuambia aliyofanya hayo sio Jibrili, bali ni kwa ruhusa ya nani? Allah azza wa jalla. Sasa watamchukia mpaka Allah? Jibril hajafanya mwenyewe, anastahiki lawama vipi? Lakini sababu hasa iliyotajwa katika hadithi na riwayat ni kwamba wanasema Jibril huyu ni malaika anateremka na mambo ya vita na mapambano, si mpenzi wetu ni Mikail ambaye anateremka na mambo ya mvua na rehma. Lakini hizo ni chuki zao binafsi, yote yametoka kwa Allah azza wa jalla. Na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni malaika wake watukufu, na kuwachukia hawa ni dalili ya kufru, waliyadhu billah. Wanasema Jibril ni adui yetu kati ya malaika. Sasa waambie ya Rasulullah, man kana muadiyan li Jibrila fa innahu huwa alladhi nazala bilqur'ani ala qalbika biidhnin min Allah, yule atakayekuwa ni adui wa Jibril, basi hakika yeye Jibril ndiye huyo ambaye ameteremka na Qur'an katika moyo wako kwa ruhusa ya Allah. Kuna rehma na khairi kubwa kuliko Qur'an. Kama wakupendwa katika malaika, Jibril anatakiwa apendwe sana, kwa sababu kateremka na rehma kubwa na khairi ya walimwengu. Musaddiqan lima sabaqa min alkutubi alilahiyati kataurati walinjil, kateremka nayo Qur'ani hiyo hali ya kuwa inathibitisha na kuwafikiana na yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyotoka kwa Allah azza wa jal, kama vile kitabu cha Taurati na Injili. Wadallan ala alkhairi wa mubashiran lilmu'minina bima a'addahu Allahu lahum minan na'im. Na kitabu hichi kimekuja kujulisha watu kheri. Kheri gani ya kutenda? Basi kitabu kimeonyesha watu kheri, kuwafundisha mambo mazuri. Pia kitabu hichi kimekuja wabashiria waumini yale ambayo Allahu Jalla wa Ala amewaandalia waumini katika mambo ya neema, starehe za janna, manufaa ya akhira, ufalme wa peponi. Qur'ani hii imekuja wabashiria watu na kuwatajia neema kama hizo. Faman kana muadiyan liman hadhihi sifatuhu wa amaluhu fahuwa min ad-dallin, basi yule ambaye atakayekuwa adui wa yule ambaye hizi ndiyo sifa zake na haya ndiyo matendo yake, adui wa huyo atakuwa katika waliopotoka. Unamchukia mtu kiumbe ambaye sifa yake ni kukuletea rehma ya Qur'an, maneno ya Allah, amali yake ni kuletea wahi mitume, watu wakaingia janna. Alichokileta yeye Jibril kutoka kwa Allah ni hiyo habari ya starehe za peponi na ufalme. Nani akiletewa habari nzuri za kufurahisha na njia ya usalama akachukia?
Mbona madaktari tunawapenda? Kwa sababu tunaonyesha njia za usalama wa afya zetu. Anakwambia usipite huku, kuna adhabu ya jahannam, pita huku itakuwa ni sababu ya kufika kwenye ufalme. Hayo sababu ya kutufika sisi ni Jibril alipotumwa na Allah kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sababu ya kumchukia au kumpenda. Lakini nyoyo chafu zinaweka mapenzi, sio mahala wanaweza akamchukia wakustahiki kupendwa. Basi hiyo ndiyo hali ya Mayahudi. Wajue atakayekuwa adui wa hawa kala hasara. Allah anasema man kana aduwan lillahi wa malaikatihi, yule atakayekuwa adui wa Allah na malaika wake, wa rusulihi wa Jibrila wa Mikal, na yule atakayekuwa adui wa mitume wa Allah na akawa adui wa Jibril na Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi hakika Allah ni adui wa makafir. Kwa hiyo hawa ni makafir wanaomchukia Jibril, walitakiwa wapende malaika Jibril, Mikail na malaika wengineo, na hawa watukufu bila shaka kuwapenda kwao itakuwa ni zaidi. Sasa tizama kwa utukufu wao hawa ambao ulistahiki wapendwe zaidi, pamekuja tashrifu hapa, wametukuzwa ziada, wametajwa kwa kuhusishwa baada ya kutajwa kiujumla. Si wametajwa malaika kwenye aya hii, halafu Allah akawataja tena Jibril na Mikail kuonyesha kwamba wana utukufu wa ziada. Wamehusishwa katika utajo baada ya kutajwa kiujumla kuonyesha utukufu wao, kama ilivyokuja fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Katika janna hizo mbili kuna matunda na mtende. Mtende ndo pana matunda tende hapo yashatajwa, wa rumman na komamanga. Ilhali ya kwa fakiha ishakusanya tende na rumman, lakini kuna thamani ya ziada, kheri ya ziada katika matunda hayo. Sasa sharaf hii aliyoipata Jibril wao hawajajua, wakamkhalif, wakampinga. Na Ikrima anasema Jibril maana yake ni Abdullah na Mikail maana yake Ubaidullah. Abdullah mtumwa wa Allah, na huyu mwingine Ubaidullah kijimtumwa cha Allah azza wa jalla. Yani watumwa wanamtumikia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sifa zao wa malaika, hata majina yao yanaashiria kwamba ni watumwa wa Allah wanamtumikia Allah. Nani mtumikia Allah zaidi apendwe zaidi? Lakini waliwachukia. Sasa Allah anasema man kana muadiyan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa muadiyan lilmalakaini almuqarrabaini Jibrila wa Mikail, yule atakayekuwa ni adui wa Allah na malaika wake na mitume wake, na akawa adui wa malaika wawili waliokurubishwa zaidi kwa Allah ambaye ni Jibril na Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirina minkum wa min ghairikum, basi hakika Allah ni adui wa makafir kati yenu nyinyi Mayahudi mliowachukia Jibril, mlomchukia Jibril na wengineo wasiokuwa nyinyi miongoni mwa makufaru wengine. Waman kana Allahu aduwahu faqad aada bilkhusrani almubin, na yule ambaye Allah atakuwa ni adui yake huyo kaambulia na hasara ya wazi kabisa, karejea na hasara ya wazi, hakufaidika huyo. Ni kosa kubwa kuwachukia malaika, ni dhambi, ni makosa. Malaika ni viumbe wa kupendwa, sio viumbe wa kuchukiwa. Kisha akasema Muumba Subhanahu wa Ta'ala, walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa alfasiqun, na kwa yakini kabisa tumekuteremshia wewe ishara za wazi, alama za wazi za utume wako, na hakuna anayezikanusha aya hizo, ishara hizo, ila wale waliotoka nje ya utiifu, waasi hao ndio watakaokanusha. Walaqad anzalna ilayka ayuha an-nabiyyu alamatin wadihatin ala sidqika fima ji'ta bihi min an-nubuwati wal-wahyi, na kwa yakini kabisa tumekuteremshia ewe nabii alama za wazi kabisa za kuonyesha ukweli wa utume wako katika kile ulichokuja nacho katika jambo la utume na wahi. Utume uliokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili zako ziko wazi kabisa za utume huo, miujiza aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'an. Kwa hiyo kama kaja na alama za wazi, haijabakia kwa walimwengu isipokuwa waiamini Qur'an, wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamwabudu Allah, wakaokoke, wakafike salama kwa Muumba jalla jalalu, kwa sababu dalili ni za wazi. Wama yakfuru biha ma'a wuduhiha wa bayaniha illa alkharijuna an dinillah, wala hakuna atakayekufuru aya hizo pamoja na uwazi wake ulioko, Isipokuwa waliotoka nje ya dini ya Allah. Waliotoka nje ya dini ya Allah watazikataa ayat, lakini wale ambao wameziangalia kwa kina hizi ayat watazikuta ziko wazi, na kama wanazipendelea kheri nafsi zao wataamini tu. Walimwengu hawajabakiwa zaidi ya kuamini hizi ayat, kwa sababu ziko wazi, ujumbe wake uko wazi kabisa. Aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, hivi kila wanapofunga ahadi Mayahudi, basi kundi miongoni mwao linaitupilia mbali ahadi hiyo. Bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawaamini. Wa min su'i hali alyahudi annahum kullama akhadhu ala anfusihim ahda, na ni katika hali mbaya ya Mayahudi walionayo ni kwamba kila wanapoibeba juu ya nafsi zao ahadi. Wa min jumlatihi al-imanu bima dallat alayhi at-tauratu min nubuwati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na katika jumla ya ahadi hizo nyingi, ikiwemo kati ya vipengele vya ahadi hizo kipengele cha kuamini kile kilichojulishwa waziwazi na Taurati, nalo ni jambo la unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hizi limejulishwa wazi, limetajwa wazi wazi. Hichi ni kimoja kati ya vipengele vingi vya ahadi walizobeba Mayahudi, lakini kipengele mojawapo ni kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katajwa ndani ya Taurati. Basi kila mnapoahidi ahadi nyie, ikiwemo ahadi ya kumkubali Muhammad mtume wa mwisho, naqadahu fariqun minhum, kila wanapoahidi huivunja ahadi hiyo kundi miongoni mwa Mayahudi. Huivunja ndo ile nabadhahu, nabadhahu itupilia mbali, na kutupa ahadi ni kuivunja manake. Na hata baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofanya Quraidha na Nadir, walizivunja ahadi zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakiuka, wakafanya khiana. Kwa hiyo hakuna ahadi ambayo Mayahudi wanaichunga. Na hii ni tanbihi kwa Waislamu wawe makini dhidi ya Mayahudi. Mayahudi ni wavunjaji ahadi, hawadumu na ahadi. Na Allah anasema kila wanapoweka ahadi wanaivunja. Bal aktharu haulai alyahudi la yu'minuna bima anzala Allahu ta'ala haqiqatan lianna al-imana yahmilu ala alwafai bilahd, bali wengi wao hawa Mayahudi hawaamini alichokiteremsha Allah kiukweli, kwa sababu imani inapelekea kutekeleza ahadi. Iman na utekelezaji wa ahadi ni vitu vinavyochukuana. La imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Hana imani asokuwa na uaminifu wala hana dini asokuwa na ahadi. Iman na amana vitu vinachukuana hivyo. Iman na kutekeleza ahadi vitu vinaenda sambamba hivyo. Hawaamini hata kama wanasema wanaamini vitabu vilivyopita. Ingekuwa imani ya kweli ile wasingevunja ahadi. Huku kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuitekeleza ahadi iliyomo ndani ya Taurati. Walamma jaahum rasulun min indillah, na alipowajia mtume kutoka kwa Allah azza wa jalla. Na rasulu nimekuja tanwini, na hapo anasema tanwinu litadhim, tanwini hapo ya kuonyesha utukufu. Alipowajia yule mtume mtukufu kabisa kutoka kwa Allah, huyo ndo alimkanusha. Walikubali baadhi ya mitume ambao kiutukufu wamezidiwa na mtume huyu, kama wale waliwakubali na ndio ilivyostahiki wafanye, huyu alikuwa mkubali zaidi. Alipowajia mtume mtukufu kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, hali ya kuwa anathibitisha na kusadikisha walionayo, maana aliyoyataja yeye ndio aliyotajwa ndani ya Taurati na Injili. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim, kundi miongoni mwa wale waliopewa kitabu wakakitupilia mbali kitabu cha Allah nyuma ya migongo yao, hawajakiweka mbele, wakakitazama na kukiheshimu na kukitendea kazi. Kaannahum la ya'lamun, kama kwamba hawajui wanayoyatenda. Walamma jaahum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulan min indillah wa huwa muwafiqun lima fi at-taurati min sifatihi, na alipowajia Muhammad sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mtume kutoka kwa Allah, naye ni mwenye kuwafikiana na yale yaliyomo ndani ya Taurati katika zile sifa zake. Ukiangalia zile sifa alizotajwa nazo Mtume Muhammad katika Taurati za maumbile yake na tabia yake na mengineyo, basi unamkuta Muhammad alivyokuja anaenda sambamba kabisa na wasifu wake uliotajwa ndani ya Taurati. Lakini alipokuja mtume huyo, a'rada fariqun minhum amma dallat alayhi, Watarahuha waraa dhuhurihim ghaira mubalina biha, wakakengeuka kundi miongoni mwao, na hasa wale wakuu wao, wale wanavyuoni wao, wale walipoiacha njia wafuasi wakawafuata, wakapotea Mayahudi. Kundi miongoni mwao hususan wakuu wao wakakengeuka, wakapuuzilia mbali Taurati ilivyowajulisha, na wakaitupilia mbali Taurati nyuma ya migongo yao, hali ya kuwa hawajaijali. Mubalina ghaira mubalina biha, bila kuijali Taurati. Tarahuha ndo tafsiri ya nabadhuha, wakaitupilia mbali. Mushabihina hala aljahili alladhi la yantafi'u bima fiha min alhaqi walhuda fala yubali biha, hali ya kuwa Mayahudi wamefanana sana na hali ya asiyejua, hali ya mjinga ambaye hanufaiki na yaliyomo ndani ya Taurat, katika ile haki iliyomo mule na uongofu uliomo mule, na kwa sababu hajanufaika hajui yaliyomo, fala yubali biha, akawa hajaijali hiyo Taurati. Hiyo ndiyo tafsiri kaannahum la ya'lamun, kaannahum la ya'lamun, yani wanajua lakini wamekaa kama wasiojua. Wamefanana sana na hali ya mjinga ambaye hajajua faida iliyomo ndani ya Taurati. Basi nyie mnajua, angalau wakupinga wangekuwa washirikina wakasema huyu si mtume wa kweli, huyu kadha wa kadha, na bado hawana hoja juu ya hilo kwa sababu ya uwazi wa dalili alizokuja nazo alayhi salatu wasalam. Lakini basi wakupinga awe Myahudi ambaye kitabu chenyewe kinamuongoza, walikuwa wanamsubiria sasa huyo mtume aje, wakijua mpaka muda wake karibuni atadhihiri, halafu wao ndo wakawa awwala kafirina bih, wa mwanzo kumkanusha. Na Allah anaambia nyie msio wa mwanzo kumkanusha, kinyume chake ndo litakiwa hivyo iwe hivyo, wao ndo wa mwanzo kumthibitisha na kumkubali, wakimsubiri kwa hamu mpaka wanasema zama zake ndo hizi, karibu atadhihiri, lakini wakamkataa. Tizama mtu anapoandikiwa na Allah kunyimwa imani. Allah tuhifadhi, atulinde. Min fawaidi alayat, katika faida ya aya hizi, almu'minu alhaqu yarju ma inda Allahi min an-na'im almuqim, mu'mini wa kweli anatarajia yale yaliyoko kwa Allah katika zile neema za kudumu za milele. Mu'min anatarajia, anakuwa na kitu matumaini. Kwa sababu ana matumaini gani? Ana dhana njema kwa Allah, na sababu ya dhana ile anayo anafanya amali njema. Huyo ndio muumini wa kweli. Hata ukamwona muumini ana hofu kukutana na Allah, hajajipanga huyo, sio muumini wa kweli, bado hajawiva kiimani, ana udhaifu wa imani. Imani ipo lakini ana udhaifu. Lakini muumini wa kweli anatarajia, kwa sababu amali zinamzalishia matarajio. Walihadha yafrahu biliqai llahi wala yakhsha almaut, na ndio kwa ajili hii unamkuta muumini anafurahi kukutana na Allah wala haogopi mauti. Hata ukamwona mtu anaogopa mauti, hajajiandaa, yametangulizwa mabaya na mikono yake, kama ilivyokuwa Mayahudi. Faida ya pili, hirsu lyahudi ala alhayati dunya hatta law kanat hayatan haqiratan mahinatan ghaira karima, ni lile pupa la Mayahudi na hamu yao kubwa ya kupenda uhai wa dunia, hata kama uhai huu utakuwa wa udhalilifu wa unyonge, sio karima, sio uhai mtukufu. Hususan kwa Mayahudi waliovunja ahadi, uhai wa dunia umekuwa wa udhalilifu kwa sababu duribat alaihim dhillatu walmaskana, wamepigwa chapa ya udhalilifu na unyonge. Kwa hiyo Myahudi anaishi kwa unyonge sana duniani kwa sababu Allah kashawapiga chapa hiyo. Basi hata hivyo wanaupenda uhai huu wa kinyonge, huwa mbele kwa wao hausogeleki, pana moto tu, kwa sababu hakuna matayarisho. Umeona mwanadamu asiojiandaa anaogopa huko mbele. Faida nyingine, anna man aada awliya Allahi almuqarrabina minhu faqad aada Allah ta'ala, yule atakayewafanyia uadui mawali wa Allah waliokurubishwa naye, huyo anamfanyia uadui Allah na mapambano hayawezi, kwa sababu hadithi inasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, atakayemfanyia uadui wali wangu nishamtangazia vita. Na aya inasema kama ilivyosema hadithi, atakayekuwa maadui wa Allah na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, basi Allah atakuwa ni adui wa makafiri hao. Faida nyingine, i'radu lyahudi an nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'dama arafu tasdiqahu lima fi aydihim min at-Taurah, ni ile tabia ya Mayahudi kukengeuka na kuupuuzilia mbali utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba washajua mawafikiano ya mtume huyu vile anavyoenda sambamba na kusadikisha yale yaliyomo ndani ya mikono yao katika kitabu cha Taurati. Maana ayasemayo mtume na sifa aliyokuja nayo ya kimaumbile na ya kitabia na hata aliyosema nayo na aliyokuja nayo yanaenda sambamba kabisa na aliyotajwa kwenye Taurati.
Faida ya mwisho, anna man lam yantafi' biilmihi sahha an yusafa biljahli liannahu shabaha aljahila fi jahlihi, yule yeyote ambaye hatonufaika na elimu yake, basi itakuwa ni sawa tu kuitwa mjinga huyu, kusifiwa kwa sifa ya ujinga, kwa sababu kafanana na mjinga kwenye ujinga wake. Mjinga hajui na yeye anayejua hakufaidika na elimu yake, pana tofauti gani na mjinga? Ndio Allah akasema kaannahum la ya'lamun. Allah atulinde na elimu isiyotendewa kazi, kwa sababu huo unakuwa nao pia ni ujinga. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.